Rafiki yangu na mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu unayefuatilia akaunti hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, ninakualika mchana huu wa leo, mchana mwema, mchana mtulivu ambao ni siku ya Jumatano Mungu ametupa kwa neema. Tunamshukuru Mungu ambaye alituamsha asubuhi, akatupa pumzi ya uhai na akaturuhusu kwenda kwenye majukumu yetu mbalimbali, kama ni kwenye biashara, madaktari na manesi, maprofesa na walimu, wataalamu wa kilimo, madereva wa magari, bajaji, guta na pikipiki au bodaboda, kazi mbalimbali za pale nyumbani. Tunamshukuru Mungu. Na sasa ni mchana mwingine, ni mchana mzuri ambao tunalihimidi na kuliinua jina la Bwana tena aliyeturuhusu kuona mchana huu. Ninajua wako wengine ambao tunaposema ni mchana mwema, kuna mwingine yuko hospitalini, kuna mwingine amepata ajali, kuna mwingine amefiwa, kuna mwingine ametoka kupoteza tu vitu vya thamani, kuna mwingine amekutana na madhila ya hapa na pale kiasi kwamba mchana wake sio mzuri. Tunakuombea rafiki yetu, tunakuombea ndugu yetu kwamba Mungu akupitishe kwenye eneo hilo gumu lilolipitia, na wale walio wagonjwa kwenye hospitali mbalimbali au kani kule nyumbani, tunatamka mbaraka wa uponyaji juu yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unajua neno la Mungu linasema yeye Mungu hulituma neno na lile neno hutuponya na kutuondoa kwenye maangamizo yetu. Mchana huu wa leo, kabla ya kusikia neno la Mungu na tutakapoenda kulisoma, Mungu analituma neno kwako na lile neno hutuponya na kutuondoa kwenye maangamizo yetu. Yoyote ulipo kwenye maangamizo kwa sababu yoyote, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru mbali na vifungo vya magonjwa, vya laana, maneno magumu waliokutamkia, roho zozote za kukufunga kwenye biashara, kwenye kazi zako. Pokea kufunguliwa. Neno la Mungu tunaloliachilia asubuhi, mchana na jioni, kazi yake ni ili kukuponya na kukuondoa kwenye maangamizo. Mchana huu wa leo, kila kilichokufunga, kila kilicho kublock usiende mbele, kiondolewe. Na kama kaburi la Yesu, lile jiwe kubwa aliloliweka pale limeondolewa, kila jiwe waliloliweka mbele yako au kwenye maisha yako au kwenye biashara yako linaondolewa kwa jina la Yesu. Ninasoma neno la Mungu kwako mpendwa mtoto wa Mungu kutoka kitabu cha nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 4. Kitabu cha nabii Isaya mlango wa 43 mstari wa 4. Kama una Biblia ama una Biblia kwenye simu unaweza kufuatilia, ama baada ya hapa utafuatilia. Na karibu sana tusome neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba nirudie tena. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, sikiliza ujumbe huu. Mungu mwenyewe anapitisha ujumbe huu kupitia kinywa cha nabii Isaya kwa wale watu wa Mungu wa nyakati zile, lakini neno la Mungu ni jipya kila siku na kila saa. Na kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku na kila saa, leo limefika kwenye masikio yako na kwenye maisha yako na kwenye eneo lako la kazi. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu mwenyewe, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mimi nimekupenda. Naomba unisikilize. Maisha yetu tunakutana na watu mbalimbali. Wengine wanaweza wakakuangalia wakakudharau.
Wengine wakakurushia maneno ya kebehi, wengine wakakusukuma kupitia vinywa vyao, wakakuundermine, wakakudharau. Leo ninakuletea neno la matumaini kwamba kupitia kinywa cha nabii Isaya anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Ni kweli, wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndani yako kuna kitu cha kimungu, ile pumzi ya uhai hii ambayo wewe au mimi tukifa, hii ndio inarudi kwa Baba. Tunacho kitu cha thamani ndani yetu. Kwa nini jirani yako akudharau? Kwa nini huyu mwingine akutamkie maneno ya kukudharau? Mchana huu wa leo, pokea neno hili la matumaini kwamba wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Asitokee yeyote akakudharau. Mgeukie tu, mjibu, mwambie mimi ni wa thamani mbele za Bwana, tena Mungu ameniheshimu. Huwezi kunidharau, huwezi kunisukuma, huwezi kunitamkia maneno ya kejeli. Na kama yuko mwanaume au mwanamke au kijana wa kiume na wa kike atakaye kutamkia maneno ya kukudharau, jivue hayo maneno mbele yake na umtangazie kwamba hilo neno uliloniambia sio fungu langu, nimelivua na kukurudishia, kama sio kulitupa kuzimu kwa jina la Yesu, kwamba mimi sio hicho ulichokisema, mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Unaweza ukanidharau kwa sababu ya kiburi chako, unaweza ukanidharau kutokana na title ulio nayo, lakini mwambie mbele zako na kutangazia, I am not such a person. Ni maneno yako kutokana na utukutu wa moyo wako, kutokana na uozo wa moyo wako, lakini mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Kwa hiyo mimi sicho hicho ulichokisema. I am not the type of the person you said I am. Mimi ni wa thamani mbele za Bwana. Sikiliza tena, ni Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, ulikuwa wa thamani machoni pangu. Sasa kama Mungu anakuona wewe ni wa thamani machoni pake, huyu anayekudharau katoka wapi? Huyu anayekudharau kapata wapi mamlaka? Mjibu mbele ya uso wake, mwambie mimi ni wa thamani mbele za Mungu wangu, tena mimi nimependwa na Mungu wangu. Haijalishi wewe ukinichukia, akinipenda Mungu imetosha. Haijalishi wewe unanidharau, akiniheshimu Mungu, akinipenda Mungu, akiniona Mungu wa thamani machoni pake, it is all enough, inatosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. You are a valuable person before God. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Hata watu 10,000 wakijikusanya pamoja, wakikudharau, wakikurushia maneno wa kukudharau na kukebehi, wewe mbele za Bwana ni wa thamani. Sema amen. Acha biashara yako ijue, acha ofisi yako ijue, acha marafiki wanaokuzunguka wajue you are a valuable person. Wewe ni mtu wa maana wa thamani mbele za Bwana. Na Isaya 43 mstari wa 4 unasema wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Yuko wapi mtu mwenye gari lake aende aandike pale nyuma Isaya 43:4 na asiseme chochote, andika tu pale Isaya 43:4, au mbele ya gari kwenye windscreen ya kwako pale andika Isaya 43:4, au kwenye duka la kwako andika Isaya 43:4, kwamba wewe ni wa thamani mbele za Bwana kiasi kwamba mapepo, majini, uganga, uchawi, ushirikina haviwezi kugusana na wewe. Mungu amekuheshimu, Mungu amekuita wa thamani, asitokee yeyote wa kukuandamine kwa jina la Yesu. Roho za kukudharau, roho za kukusukuma, roho za kukurushia maneno hazina kibali mbele zako, kwa sababu wewe ni wa thamani na umethaminiwa na Mungu, tena Mungu anakuheshimu. Maneno haya ni ya muhimu sana. Nenda tangaza, nenda mwambie mume wako, lakini kwa adabu. Nenda mwambie mke wako, lakini kwa adabu. Nenda ambia watoto wako na majirani zako kwamba jamani, mimi ni wa thamani machoni pa Mungu, tena Mungu ameniheshimu, na kwa sababu hiyo ametoa watu kwa ajili yangu, tena ametoa makabila ya watu kwa ajili yangu. Kwa nini? Wewe ni wa thamani. Change the way you see yourself. Change The perspectives. Badilisha mtazamo ulio nao kwamba wewe ni mnyonge, wewe ni mdhaifu, wewe huna kitu, watu wanakudharau. Unajua ni mahali fulani kwenye Biblia anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini kuanzia leo badilisha mtazamo, change your own perspective, kwamba Mungu amekuheshimu na Mungu amekupenda. Na ukianza kujiona hivyo kwamba umeheshimiwa na Mungu na Mungu anakuthamini kiasi cha kwamba cha kukupenda, basi hata watu wengine waliokuzunguka watakuheshimu, watakuthamini. Nenda anza kubadilisha msimamo leo, na ardhi unayoikanyaga itasema ndio na kukuheshimu, na anga lililoko juu ya kichwa chako litasema ndio na kukuheshimu. Unajua nini? Ninarudia tena, wewe hauko kama unavyojiona. You are a person of a great value. You are a person that God has honored the most. Wewe Mungu amekuheshimu kiasi kwamba amekuwekea kutoka kwenye pumzi yake, iko ndani yako. Mwanadamu huyu atakufanya nini? Huyu anayejaribu kukurushia maneno atakufanya nini? Mwambie Mungu ameniheshimu na ndani yangu kiko kitu cha thamani, mimi ni wa thamani. Usijaribu kunisukuma Bwana, usijaribu kunirushia maneno Bwana, mimi siko hivyo. Haleluya, haleluya! Wewe ni mtu wa thamani. Duka lako lijue, biashara yako ijue, hata kama ni yajenge, kama ni pale sokoni, kama unauza mitumba, kama unauza magari, kama ni daktari dokta pale chuo kikuu, ama ni daktari wa kutibu watu, kama ni mwalimu wa sekondari, kama ni mwalimu wa primary mpaka chekechea, wewe ni mtu wa thamani, nimekutamkia na umeheshimiwa na Mungu. Acha kila kitu kinachokuzunguka kijue, you are the most valuable person. Nisikilize. Kwa sababu hiyo, Zaburi ya 66 mstari wa 20 anasema, ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Nirudie tena, Zaburi ya 66 mstari wa 20 anasema, na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Nisikilize, sisi wote ni kazi ya Mungu. Mungu ametupenda na yeye Mungu hajaondoa fadhili zake kwako. Fadhili au fadhila, namna ya kukubeba hajaiondoa kwake, kwa sababu wewe ni wa thamani. Na utakapoomba, anasema ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumshirikisha Mungu, kwa sababu wewe ni wa thamani. Endelea kumwomba Mungu, yeye atasikia maombi yako. Nimekuambia tena mchana huu leo, you are the most valuable person. You are the most valuable person. Wewe ni mtu wa maana, ni mtu wa thamani. Usikatishwe tamaa kwa sababu yoyote. Na nimekubariki kama neno la Mungu la asubuhi lilivyosema, nimekubariki na usikie umebarikiwa. Kila unachokifanya kiwe kimebarikiwa, na mchana huu uwe wa baraka nyingi kwako, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea baraka. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na akuinulie uso wake na kukupa amani. Ubaki umebarikiwa na Bwana na baraka za Mungu zisiondoke kwako. Akutendee Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Waliobarikiwa na Bwana semeni amen. See you shining, na karibu tena katika ibada ya jioni, na Mungu akutendee mema jioni, uje na neno la ushuhuda, kwa sababu wewe ni mtu uliyeheshimiwa na kubarikiwa na Bwana. Sema amen.